Sasa ni nyinyi wenyewe. Wewe
Omba msamaha tafadhali.
Wacheni na ukweli ukajidhihirishe. Bwana Chief.
Wewe
Saa hii amesema wewe ni mjinga na akasema wewe huna akili.
Bwana Chief, kubali. Kubali, sema ukweli.
Amesema hata huna akili.
Sema
wewe
Uko hapo unamtetea, wewe ni mama.
ukweli. Ukasema ukweli ukakataa. Sasa ona kilichokupata sasa.
She.
Daktari.
Hakuna kitu mnaweza niambia.
Na daktari, nakupea, acha
Ndio.
Eh.
tupatie uwanja ili na yeye vile ambavyo alisaidiana tupate kujua ukweli.
Ndio.
Yes.
Asante, asante, sina shaka na hilo.
Naam. Ah.
Bwana Chief.
Na muharakishe, mi naenda zangu.
Ni sawa, naelewa, lakini naomba unipe muda.
Yes.
Mimi heshima yote ninakupa wewe.
Mm.
Najua si rahisi kwangu kufanya mambo mengine, lakini nikisukumwa kuyafanya huwa natia na huwa nakusudiwa kufanya hilo.
Yeah. Yes.
Susan, ningeomba kujua, hu tayari kujua ukweli tangu mwanzo hadi mwisho?
Yes, niko ready kujua 100%.
Asante. Baba Susan, umenipea jukumu pia wewe uelewe kihini na ni wapi kilianzia hadi mahali kimefikiwa.
Naam. Mm, mm. Naam, naam.
Asante. Veronica, najua moyo wako bado hu mzito kwa yote uliopitia, lakini sina shaka tutaomba Mungu na akurehemu na uwepo wa Mungu huwe pamoja nawe.
Yeah.
Mama Susan, najua kwa upande mmoja au upande mwingine ulikiri ya kwamba yote yalitendeka, lakini sasa hapa tulipo naona mambo yamebadilika, ikawa ya kwamba chifu wako hakuhusika kwa jambo moja au lingine.
Naam. Alihusika.
Ni kweli alihusika, lakini mwenyewe amesema hivyo hivyo, sina shaka. Kijana yangu, ningependa kujua hu tayari kwa yoyote ile litayotokea, sababu tumekuwa na wewe kwa masafa mengi na nina hakika ya kwamba yote tunayopitia huwa unayaona kwa wenyewe.
Yes, daktari.
U tayari pia?
So mi daktari niko tayari na kiburi ya huyu mtu inakuanga juu.
Ndio. Ndio.
So for now
Ananielewa.
Ndio.
mi naweza kurequest
Ndio.
Ananielewa.
fanya mambo yako. At least aache kufikiria kila mtu
Asante.
Asante, asante kijana kwa kunielewa.
hapa ni kaa tuko mchezo.
Kiburi yangu wanga juu.
Bwana Chief, Bwana Chief, kwa heshima zote, ningeomba kuelewa haya yote ulionena ni kweli au si kweli mara ya kwanza.
Mm. Mimi sijawahi nena uongo. Mm.
Bwana Chief, kiti ulichokikalia siku hii ya leo nikwambie ndio mara yako ya mwisho kukikalia.
Hiyo ni yako.
Asante.
Yes.
Swali lingine.
Yes.
Bwana Chief, hu tayari kukabiliana na yale yanayotokea kwa muda?
Eh. Kwanza baya sana.
Uko tayari?
Yes.
Bwana Chief, unajua hakika ukweli utajidhihirisha na yote yaliyofanyiwa kwa giza yatajitoa.
Mm. Liwe liwalo.
Asante.
Yes.
Wow.
Na unanichokesha na maswali mingi, ungekuwa umefanya chenye unafanya.
Nimeshukuru. Ndiyo. Ndiyo.
Eh.
Najua maswali ni mengi lakini haki na ikapatikane. Mungu tunayeomba sio binadamu, ingawa ya kwamba hakuna jambo asiloliweza. Najua yote yalifanyika nyuma ambayo ukweli hakuna idhibati yoyote ambaye anaweza simama leo hii aseme ya kwamba hiki ndiyo ilikuwa maandikano, na hayo yote mwenyewe Bwana Chifu ulikuwa unayajua. Ni kweli?
Mimi sikuwa nayajua.
Ni sawa, haukuwa unayajua, lakini naomba mniruhusu kwa chochote kile ambacho kitatokea. Naomba mniwie radhi, sababu mimi husema ya kwamba kama mtu atanena ukweli sina yoyote, lakini kama ukweli wowote utasema ukweli tangu mwanzo hadi mwisho utanusurika.
Kwani uko na bomu hapa? Ama goja goja. Najua mliingia kwanza hapa, huenda ikawa mmenitegea bomu hapa.
Just go ahead, daktari.
Bomu imetoka wapi? Huko ni kwako, hatujaingia na jambo lolote, lakini ninaamini.
Tunaweza kuwa tumeweka bomu na tuko hapa.
Sasa nini hiyo mnasema itatokea?
Daktari, endelea.
Bwana Chief,
Mm. Okay.
swali langu la mwisho na sitarudia tena.
Mm.
U tayari kukiri yote?
Nilikwambia niko tayari.
Uko tayari kukiri ukweli uliofanyika hapo zama?
Nilishaakiri kuna ukweli mwingine.
Ushakiri, hakuna ukweli mwingine.
Mm. Mm.
Asante.
Mm.
Sante Mungu kwa huu wakati. Katika jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu, na ukweli ukajidhihirisha.
Halo.
Na bado.
Ndio tumeanza sasa.
Bwana Chief.
Tena nini?
Mama Susan, aliye chief ni huyo, unaweza zungumza.
Na
Ndio bwana wako sasa.
Bwana Chifu, nilikwambia ya kwamba ukakubali, ukakataa, ukasema ukweli, ukakataa. Sasa ona kilichokupata sasa.
Chief, Chief Commander.
Daktari, naomba msamaha ukamsamehe.
Ukweli na ukajidhihirishe.
Tafadhali nakuomba msamaha
Kwenda wewe mama una akili
Unamwomba
ukamsamehe.
wewe.
msamaha nini wakati ulikuwa
Naomba
Maisha yenye
unataka
msamaha daktari, ukamsamehe.
tumepitia kwa sababu yako na huyu chief. Sasa hivi unakuja
msamaha manini?
Naomba msamaha daktari,
kumhurumia.
Hapana, hapana.
ukamsamehe.
Hakuna kitu.
Amekuruka tu saa hii akasema wewe ni mjinga na akasema wewe huna akili.
Bwana Chifu, kubali, kubali, sema ukweli, sema
Amesema hata huna akili.
Wewe
Uko hapo unamtetea, wewe ni mama wa aina gani?
ukweli.
unamtetea kwa nini?
Nataka sema ukweli,
Mtu anaweza kukudharau na ona mpaka hata akiwa hivyo venye ameshikwa na hizo maroho ya kurushia hivi.
sema ukweli.
Amekudharau na anakuita mjinga na haujiheshimu.
Ona sasa, wacha
Haujiheshimu.
Si
kikulambe, kwa sababu nakwambia ukubali na unakataa.
mlikula pesa na yeye na watoto wangu.
Wacheni na ukweli na ukajidhihirishe.
Hakuna kitu.
Daktari, daktari,
Nisiposema kitu ama Susan,
Wacheni na ukweli
daktari, nakuomba,
ndio.
ukajidhihirishe.
Huyu mama ni mjinga sana, wewe ni nyoka sana wewe.
nakuomba daktari, nakuomba, nakuomba, nakuomba daktari, daktari, tafadhali nakuomba daktari, naomba msamaha
Hapana, hapana. Wewe jua vile utabebana mzigo wako. Hapana, hapa hapana, hapana, hapa hapana.
Kwenda huko unaomba daktari wa nini?
daktari, naomba msamaha, naomba msamaha, naomba
Hapana,
Una
msamaha
hapana.
akili.
daktari, daktari,
Unakwenda aje?
Wewe amka.
Mtoto ulifanya mpaka ni
mtengeneze, mtengeneze
Ile
Amka uende.
daktari, mtengeneze.
mlifanya babangu akakonda,
Enda.
Hebu muombee, muombee arudi normal,
hivyo ndivyo mtakonda tu.
Hapana,
muombee
sasa
hakuna.
tafadhali.
unanisikiza?
Susan asipoongea.
Na muombee, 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 muombee daktari.
Susan asipoongea hapa mimi hakuna kitu.
Aseme ukweli, amuombee ukweli. Muombee, muombee, muombee. Ai, naomba msamaha.
Hapana, hapana, hapana. Rudi kwa bwana wako.
Hakuna kitu kama hiyo. Hakuna.
Wewe rudi kwa bwana wako.
Amekuwa chizi.
Daktari, si umemuuliza na akakana.
Hapana. Rudi kwa bwana wako.
Ndio.
Vile mko mnashirikiana, endeleeni huko.
Daktari, naomba msamaha.
Hapana, hapa hapana.
Haiwezi. Haiwezi.
Hapa hatusomi.
Wacheni na ukweli
Amekuita mjinga.
Mwache tumsamehe.
ukajidhihirishe.
Ah, haiwezi.
Mwache tumsamehe mtoto
Vile walivyotesa babangu,
Wacheni na ukweli
wangu.
ateseke hivyo.
ukajidhihirishe.
Wacha na nyinyi msikie uchungu.
Daktari, nakuomba msamaha tafadhali.
Wacheni na ukweli ukajidhihirishe. Bwana Chief.
Aro.
Wewe nenda huko, hata usikaribie watoto wangu.
Bwana Chief.
Naomba msamaha daktari.
Usikaribie watoto wangu. Usikaribie watoto wangu.
Bwana Chief.
Usikaribie watoto wangu. Usikaribie
Wacha nikaende
Hakuna huruma yenye
watoto wangu.
basi.
iko.
Wacha nikaende basi.
Ile huruma tulikuwa tunafanyia ile wakati nikiwa ndani.
Wacha nikaende basi.
Nikiwa ndani. Nikiwa ndani. Si ndio ulikuwa unataka? Ulikuwa unataka hivyo? Nyinyi bebeni mshahara wenu wenyewe. Kiburi chako wacha kikakuongelelee.
Aro.
Sasa kimekupata. Si unataka hivyo?
Kiburi imeenda wapi jameni?
Hakuna huruma. Hakuna huruma.
Kiburi imeenda wapi?
Ile mlivyotuhangaisha hivyo hivyo.
Kiburi ingekuwa inauzwa, kiburi ingekuwa inauzwa, huyu mzee ningemwambia nifungie adhabu.
Hangaika. Hangaika.
Ameshinda kiburi, niko na tumbo, skuli sukuma.
Daktari, msamehe.
Skuli sukuma.
Msamehe.
Na saa hii.
Wana tumbo imeisha.
Unasema nini asamehewe nini?
Wewe pia ni mwingine uko na ujinga yako.
Amsamehe, tumbo imeisha.
Ulifanya nidanganye, ulikuwa unataka mimi nini?
Unajua laana yenye nimepitia kwa hii maisha, ndio ukuje useme hivyo.
Aro. Aro.
Unamhurumia nini mtu amekuita mjinga? Mtu amesema uliuza land peke yako. Mtu amesema ni wako na
Si nilikuwa nakula tuweke kwa hii
Hata nimesoma shule na shida,
Hawezi msamehe.
tumbo.
nimesoma shule na shida.
Atakaa hivyo.
Toa pesa.
Unatutinishia.
Atakaa hivyo mpaka siku yenye nitataka na
Tumbo imeisha, achana naye.
Hapana.
nitasema.
Ni mpenzi wako, wewe jua vile utabebana msalaba wako.
Mimi
Si mnajua kule mlienda, mkanifanya kuwa zuzu.
Hakuna cha huruma na hakuna cha huruma.
alinipeleka kwa mganga huyu.
Sasa ni nyinyi. Sasa ni nyinyi wenyewe. Wewe na mzazi wako jua vile mtabebana.
Ah, mimi sipepi cheese.
Hakuna cha huruma.
Mimi sipepi cheese.
Sisi tunaenda wapi huko?
Mimi sipepi cheese.
Ni wako. Ni wako, rudi huko. Ni wako.
Huko huko.
Mimi sitaki cheese.
Ni wako.
Mlishirikiana na yeye kunifanyia dhuluma.
Sitaki cheese. Alikataa kukubali makosa yake.
Basi makosa yako na yeye.
Ni wako.
Mimi nilikubali.
Tulikataa dad.
Wewe na yeye.
Daktari, mimi nilikubali.
Tulikataa dad na mkauza landi zetu. Ni wako sasa.
Shamba langu haliwezi enda bure.
Ni wako.
Na ujue hata kwangu ukanyangi, nitakaa na hao watoto wangu.
Huyu hata anafaende jela guka.
Nitakaa na hao watoto wangu.
Imagine sijasoma shule vizuri. Mimi hata sikuwa navaa vizuri. Juu ya huyu mama, juu ya huyu.
Sasa kama sio msichana wangu jamani kunipigania, sasa
Hii punishment amepewa
Utakaa hapo,
ningekuwa maisha ndani.
hii iko sawa hii.
utateseka, utakapitia.
Hmm? Sasa
Nimekwambia hivyo dada aliteseka prison ukijifanya hapo, anaweza kaa kwa hiyo kiti na wewe uende hiyo prison.
Ulikataa kukubali. Siteseka sasa, mimi hata nimekataa.
Oh, ona venye anaumia.
Nimekataa sasa. Alikataa kukiri makosa.
Guka tufurahie.
wacha apitie yale nilipitia. Hizo miaka nilikalishwa jela, ningekufia huko.
Daktari hata unafaa
Eh?
Daktari ongezea tena.
Na bado.
Tusipoongea mimi na huyu msichana wangu hakuna kitu.
Chifu, sikubali makosa.
Mmenizalilisha kwa
Daktari unaongezea ingine.
Hiyo.
So guys, mkiangalia tuko kwa ofisi ya chief, ile ofisi yenye tulikuwa tunanyimwa kuchukua video. Ndio huyu kiburi imekuwa juu, so kuna sometimes daktari akiamua kufanyia kazi anakuwa serious. So sub chief ndio huyu hapa. So unaona kiburi unaweza kuwa na kiburi ya juu but ifike pahali mambo iende vibaya.
Kiburi ya suti.
So mambo iko hivyo na I think iendelee tu hivi. Ama mnataka
Akuwe hivyo.
Aongezewe hata. Hata si aongezewe.
so bibi ya chief, unaona uliacha bwanako ukule pesa na huyu
Na
Pesa msichana wangu.
na saa hiyo amekana, anasema hakuna kitu kama hiyo ili happen.
alikula.
So sasa ni wewe na bwanako,
Oh, mlikula na yeye.
Nilimwambia kubali akakataa.
ni wewe sasa na bwanako sasa ni nini?
Mlikula na yeye. Sasa maisha yako ikoje wewe?
So
Ona mwenzako, ona mwenzako.
saa hii kinakuramba vibaya sana.
Nilimwambia kubali akakataa.
Kwenda huko.
Mlisikizana na yeye
Na dishi yote
Shosho mbaya.
kumsingizia
ilitoka kwake.
Hata si shosho yangu wewe.
uongo.
Hata sifai kukuita shosho yangu wewe.
So tukae chini tu tuangalie tu nini.
Kai nyamaza, acha kuturushia mdomo.
Haya.
So saa hii mambo iko hivyo, mambo iko vulai, ndio huyo sub chief. Ile kiburi alikuwa nayo saa hii kiburi hakuna. Sawa. Kwanza saa hii tumekuja kumtembelea kwake na amepewa zawadi akiwa kwake. The same same office, na daktari amesema hii ndio siku yake ya mwisho ukalia hiyo kiti. So sometimes unaweza kuwa na kiburi kama huyu, so hata yeye mwenyewe anaisema. Unajua kuna ile kiburi watu wanasema fulani anakuwa na kiburi. Huyu yeye anaisema, anasema yeye kiburi iko juu. Ndio hiyo sasa.
Hey.
Aro.
Yupo Mungu mbinguni.
Ndio hiyo sasa.
Hey.
Huyu ni Sub Chief Musema.
Asikiaye maombi
Maombi yetu.
Ndio hiyo sasa.
Hey. Yupo Mungu mbinguni, ajibuye maombi yetu.
Mungu mbinguni asikia maombi yetu. Tunapoomba asikia,
Tunapoomba asikia,
Sasa kukubali ukweli.
anajibu.
anajibu.
Ni wewe uongee na nini?
Tunapoomba asikia maombi yetu.
Asikia maombi
Ajibie maombi, asikie maombi. Bwana mwaminifu,
Amen. Asante Mungu kwa uwepo wako.
yupo Mungu mbinguni, asikiaye maombi yetu.
Mungu mbinguni asikiaye maombi yupo
Yupo Mungu